Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana amefanya jambo ambalo kiukweli unaweza ukasema kabisa kwamba ni dhahiri shahiri au ni wazi kwamba hali yake inazidi kuwa mbaya. Nazungumzia hali yake inazidi kuwa mbaya kutokana na kwamba jamaa kadri ya siku zinavyozidi kwenda anaonekana kwamba anazidi kufall in love na mwanadada Hamisa Mobetto. Si mwingine ndo huyo huyo Hamisa Mobetto ambaye tunamfahamu, mwanadada ambaye inasemekana kwamba amezaa mtoto wa kike na Majizo CEO wa EFM, lakini pia vile vile amezaa mtoto wa kiume na Diamond Platnumz, namzungumzia CEO wa Wasafi FM. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa Hamisa bwana, na hivi karibuni tuliona kama nilivyokuwa nimezungumza katika video kadhaa zilizopita kwamba Hamisa bwana amekuwa yuko very close. Hamisa amekuwa yuko very close na Harmonize na wenyewe wanaitana best friend, BFF. Umeona bwana, yani Hamisa anamuita Harmonize best friend, Harmonize naye pia anamuita Hamisa best friend. Lakini kitu ambacho tulikinotice ni kwamba kwa kipindi ambapo urafiki wa Hamisa na Harmonize ulivyokuwa unafana ni kipindi ambacho Harmonize alikuwa anaonekana akiwa yuko karibu sana na Rushaina, yule ex-wife wa Haji Manara. Sasa ghafla tu tukaona Rushaina na Harmonize kama vile wakapotezeana, kila mtu akawa amechukua hamsini zake, kikapelekea mpaka Rushaina kumblock Harmonize na Harmonize pia kumblock Rushaina. Sasa hii bwana, watu wakawa wameisha itafsiri kwamba kuna possibility kubwa sana kwamba hawa wawili bwana, Rushaina na Harmonize walikuwa ni wapenzi, lakini baada ya Harmonize ku move on kwenda kwa Hamisa Mobetto, basi moja kwa moja Rushaina amejisikia vibaya, akajisikia wivu, ndo maana akamblock, na Harmonize naye pia akaona isiwe shida, na yeye pia akamtandika kufuli. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa na hivyo ndivyo watu walivyo speculate hii situation huko mitandaoni. Lakini kwenye upande wa mahusiano sasa inaonyesha kwamba kwenye mahusiano ambayo yanaendelea sasa hivi ya Hamisa Mobetto na Harmonize bwana bado hayajawa defined, yani Hamisa bado hajaweka wazi kwamba yuko tayari kuwa katika mahusiano na Harmonize au la, kutokana na kwamba Harmonize mwenyewe anaonekana kabisa kwamba anampenda Hamisa, lakini Hamisa anaonekana kwamba yuko tayari katika mahusiano na jamaa yule kutoka Nigeria. Na kama unakumbuka vizuri, katika wakati Harmonize anafanya harakati za kuwa close na Hamisa zaidi, ndo kipindi ambapo Hamisa akamleta boyfriend wake kutoka Nigeria. Kwa hiyo pale watu wakasema kwamba Harmonize kama vile amepigwa fatality konzi la kisogo bwana, kutokana na hicho kitu ambacho kilitokea kwa wakati ule. Lakini Harmonize akadai kwamba yeye hatokata tamaa. Kwanza kabisa watu walikuwa wanamlinganisha Harmonize na yule jamaa. Harmonize akadai kwamba yeye ana fedha zaidi ya yule boyfriend wa Hamisa Mobetto Mnigeria. Akasema kwamba kama yeye ana hela basi amnunulie Hamisa, ukachana tu na mambo ya magari, kununuliana magari, amnunulie Hamisa nyumba. Umeona? Hiyo ni issue ambayo ikaja ikahint kwamba Harmonize yuko tayari kumnunulia Hamisa hata nyumba. Lakini pia vile vile Harmonize aliweka comment ambayo ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba yeye yuko pembeni anasubiri tu mahusiano yakivunjika ya Hamisa Mobetto na huyu boyfriend wake wa huko Nigeria, basi yeye moja kwa moja aitumie hiyo nafasi, yani atake hiyo chance bwana aingie katika mahusiano na bibie Hamisa Mobetto. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa bwana, na hii issue bwana ilikuwa ni bonge moja la story. Sasa kitu ambacho amekifanya leo Harmonize, hiyo nilikuwa nakupa kama feedback au flashback ya vitu ambavyo vilikuwa vimehappen huko way back before, lakini kitu ambacho kimekuja kuhappen leo hii nikaona nikuletee hii update pia ni kuhusiana na tukio ambalo ameliposti Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anajaribu kuelezea kwamba jinsi gani huyu mwanadada alivyomganda kichwani, yani ana run katika kichwa chake kupitiliza, almost kila wakati anamfikiria. Yani Harmonize inaonekana kabisa kwamba sasa hivi bwana amesha fall deep in love na huyu mwanadada Hamisa Mobetto. Hii inajidhihirisha kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea. Kama unakumbuka vizuri, Harmonize alimweka mpaka wallpaper Hamisa Mobetto. Sio tu kumweka wallpaper, Harmonize ameachia ngoma jana na alikuwa na promote hapo na Mwijaku. Nimekupostia leo mapema tu kwamba Harmonize na Mwijaku wameshirikiana kupromote ngoma inaitwa Side Nigga, ngoma ambayo inaonekana kabisa kwamba inamuhusu Hamisa Mobetto. Yani Harmonize ameamua tu awe mchepuko wa Hamisa. Iwapo kama Hamisa anaonekana kweli yuko deep in love na boyfriend wake yule, basi Harmonize yeye yuko tayari kuwa hata mchepuko. Unaona bwana, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba kijana amekufa ameoza na yuko tayari kwa lolote. Unaona bwana. Sasa baada ya kuachia ngoma hiyo, baada ya kuhinti kwamba anatoa ngoma ambayo inamuhusu Hamisa Mobetto kumbembeleza kwenye mambo ya mapenzi, ni kwamba tumekuja kushuhudia sasa kitu kingine ambacho leo Harmonize amekiposti katika Insta story yake pale juu, ambapo pia kinamuhusu huyo huyo mwanadada mrembo Hamisa Mobetto. Unaona bwana?
Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameposti akaandika hivi: jana nimeota, nimeota engagement, nimeota my engagement. Yani kwamba Harmonize anadai kwamba jana ameota siku yake ya uchumba, yani ya engagement. Umeona hapa nazungumzia siku ile ambayo anamvalisha mtu pete. Umeona bwana? Kwa hiyo Harmonize bwana ameota anamvalisha mwanamke pete. Sasa kumsema mwanamke gani, lakini kwa sasa hivi alivyosema tu hivyo kwamba ameota anamvalisha mwanamke pete, watu wakawa wameshaelewa kabisa kwamba kama ni mambo ya kuvalishana pete na nini, basi huyo mwanamke hata kama asipomtaja, watu wakawa wameshaelewa kabisa kwamba hapa Harmonize amemuota Hamisa MOBETO. Umeona bwana? So hivyo ndicho hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Lakini hakuishia hapo, Harmonize akaendelea kusema kwamba but why is it in Paris? Yani anajiuliza kwamba kwa nini hii engagement yake ameota ikiwa inatokea Paris. Tunafahamu kwamba engagement ya Harmonize na Kajala ilifanyika hapa hapa Dar es Salaam. Lakini hii hapa Harmonize anakuambia kwamba ameota, lakini ameota kama vile wako Paris Ufaransa, anamvalisha pete mchumba wake. Umeona bwana? Hakuishia hapo, Harmonize akaendelea kusema kwamba looks like I'm going to get married this year. Yani inaonekana kabisa kwamba anahisi kwamba mwaka huu ataoa. Umeona? Akaendelea kusema Mungu nijalie mke mwema. Alafu akaweka hiyo dua hapo chini kwamba Mungu amjalie mke mwema. So hii pia ni moja kati ya posti ambazo tumekutana nazo huko mitandaoni, watu walishapiga screenshot chapu tu wakapandisha, na nikaona nikuletee hiyo ufahamu kwamba Harmonize sasa amefikia hatua kweli amefall in love kiasi kwamba anaota anamvalisha mwanadada pete, na huyu mwanadada obviously tunafahamu kabisa bwana huyo ni Hamisa MOBETO, mtu ambaye sasa hivi Harmonize anaonyesha kabisa kwamba ni wazi yuko very interested naye, yani katika swala zima la mahusiano. Umeona bwana? So hivyo ndivyo situation ilivyokuwa. Na hapa kuna page hapa wamekuja wameandika kwamba bwana, mmeonaje Hamisa akubali au amchomolee Makonde? Watu huyu amekuja kuhoji hivyo kwamba je, watu wanazungumzaje bwana kuhusiana na hii situation ambayo inaendelea huko mitandaoni kwa upande wa Harmonize kuonekana kama vile anambembeleza kweli kweli sasa hivi Hamisa MOBETO waingie katika mahusiano. Je, akubaliwe au achomolewe? Yaani Hamisa amkubali au amchomoe au amchomolee nje, yani amkatalie. Umeona bwana? So huo ndo mjadala ambao unaendelea na watu wamekuja kuweka maoni yao, lakini na wewe pia ukiwa kama mdau bwana, unazungumzaje kuhusiana na swala hilo, au sio bwana? Kwa mfano kuna mtu hapa amekuja kucomment hapa, anaitwa Asia Omar, amesema kwamba bwana, hivi kwa nini watu wengi wanamuona Konde hana akili wakati ni mwanaume na anatamani kutongoza? Nini cha ajabu? Na kutongoza ni wajibu kwake. Ila mwanaume akionekana amemkubali mwanadada watu wanamuona kama vile ni mshamba. Haya, kwa ndugu sasa bwana ashindwe na kulegea akaoe umakondeni bwana, hatutaki kwa Hamisa. Bwana amesema hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana huyu Harmonize huaga anachanganyikiwa kweli na mapenzi au ni kiki tu hizi anazitafuta za kijinga. Umeona, hizo ni baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Lakini na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza kuweka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.